Nataka nizungumzie sana ibada.
I want to talk about service mostly.
Ndugu zangu, ibada ni mjumuisho wa mambo mengi.
Service is ni vintu vambiri muli service.
Ndani ya ibada kuna maombi.
Within the service there are prayers.
Ndani ya ibada kuna sifa.
Within service there are praise.
Ndani ya ibada kuna kumwabudu Mungu.
Within the service there is worshiping God.
Ndani ya ibada ziko sadaka, ziko shukurani, yako matoleo mbalimbali.
Within service there's thanksgiving, there's offering.
Ndani ya ibada kuna maombezi.
Within the service there's prayers.
Ndani ya ibada iko neno la Mungu.
Within the service there's the words of God.
Ndani ya ibada ziko shuhuda.
Within the service there's a testimony.
Nataka nizungumzie ibada kongamano lote takalokuwa nalo.
I want to talk about this congregation which we are going to have.
Kuna maeneo nitasimama sana kwamba tuna kipindi ambacho tunamhitaji Mungu kwenye ibada.
We have got the time where we need Jesus in our service.
Kanisa limeachwa kwenye mambo matatu.
Our church have been left into three things.
Nilizungumza hata pale Kapiri.
I even said there in Kapiri,
Kanisa limeachwa kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu.
our church have left to bring people to Jesus.
Kuhubiri ni wajibu wa kanisa.
To preach is the responsibility of the church.
Kushuhudia na kuwaleta watu ni wajibu wa kanisa.
To testify to people and bring them to Jesus.
Hatuwezi kukwepa hayo mambo.
Stingatave vivinto.
Ndugu zangu, haitatusaidia sana tuje kuabudu tunawacha wenzetu wanateseka.
My relative, we can't just come here to worship God and we leave our friends there.
Ukisoma, lakini jambo la tatu, la pili, kanisa limewekwa kujengana.
Wafutika, one. But the second thing,
Kanisa limewekwa kujengana, kujengana.
the church have been there to build each other.
Tunajengana kwa mafundisho kama haya, lakini na kutiana moyo.
We build things like this now to encourage each other.
Wakati unamwona mwenzako anatetereka, yuko kwenye misukosuko, mwambie songa mbele.
When you see your friend avutika, nikumuuza tia chakusogolo.
Usimvunje moyo.
Don't discourage him.
Mwambie kaza buti.
You have to tell him, mangani sapato chakusogolo.
Mwambie usiachie njiani.
Osapelela palodi.
Mwambie songa mbele.
Muuze tia kusogolo.
Hata akipitia mambo magumu.
Even if you are passing difficult things, that's the behavior of God.
Hiyo ndio tabia ya Mungu.